Leo tena tumekuwa tuna ziara nzuri ya mwendelezo katika ziara zetu ambazo tumeamua kuzifanya kuhakikisha tunaondoa migongano yote ambayo iko katika hifadhi zetu katika wilaya yetu hii ya Kaliua. Bado tuna changamoto kubwa kidogo katika hifadhi ya Isawima na tumeendelea kufanya ziara, na leo tumefanya ziara nyingine ndefu kidogo katika kuangalia ni namna gani wananchi na wao wenyewe Isawima wanatekeleza yale maagizo ya serikali. Na pia ikumbukwe kwamba tarehe 11 mwezi huu tulipata ugeni mkubwa sana kwenye wilaya yetu. Tulitembelewa na Mheshimiwa Daktari Isidori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yeye pia kuna maeneo ambayo aliweka msisitizo na alitukumbusha kwamba ni lazima sheria na katiba za nchi zifuatwe. Kwa hivyo tumekuwa na mwendelezo mzuri na tumepanga katika kipindi kifupi kifupi tutakuwa tunahakikisha tunafanya ziara hizo, lakini pia ni matamanio ya serikali ya wilaya na serikali ya mkoa kwa ujumla kwamba Mungu akipenda mpaka itakapofika Disemba suala hili la mgogoro wote katika eneo hili tuwe tumemaliza. Tuna changamoto kubwa sana ya wananchi katika maeneo yale ambapo naona wengine bado wanalima ndani ya hifadhi, wengine wanapitisha mifugo ndani ya hifadhi. Pamoja na kwamba hatua zimeendelea kuchukuliwa, mimi si mpenzi sana wa kutoa adhabu na siamini sana kwenye adhabu. Mimi naamini sana kwenye mtu kuelewa na kuacha hili jambo. Kwa hiyo sasa naomba niwasisitize tena swala hili la mazoea la kuendelea kuingiza mifugo kwenye hifadhi, swala la kulima ndani ya hifadhi waliache mara moja, kwa sababu si vyema sana tukaendelea kurekebishana kwa kupeana adhabu tu. Lakini kwa kuwa wote na elimu yetu hapa ni kubwa, ufaulu ni mkubwa kwa watoto na wazazi, tutumie elimu tulionayo kuelewa haya ambayo tunaelezwa na serikali, na kwamba tuache mara moja kuingiza mifugo ndani ya hifadhi, tuache mara moja kulima ndani ya hifadhi.
Asante.